Katibu wa Magu na safu yangu yote niliyotembea nayo, bila shaka itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu, muda umeshatuacha kwa sababu kazi hii ni kubwa. Kishamaliza mkutano kama huu, huwa tunaandaa muhtasari na inachukua muda sana, maanake lazima OCD abaki na muhtasari katika yale tuliyokubaliana, lakini mkuu wa wilaya lazima awe na muhtasari, mganga mkuu lazima apate muhtasari. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinachukua muda sana. Kwa hiyo kama ajenda jinsi zinavyojieleza, kwanza tutazungumzia kauli mbiu ambayo nafikiri mmeisoma. Kauli mbiu inasema tunalaani mauaji ya ndugu zetu albino, lakini wazee na watoto. Na bahati nzuri mkurugenzi ametuonyesha hapa mtoto mdogo. Kila aliyeona nafikiri ameguswa. Sidhani kama kuna mtu ameona hiyo picha akafurahi, siamini, kwa sababu sisi waganga hatuna tabia hiyo. Kwa sababu mganga kazi yake ni kuponya. Sawa sawa. Kwa hiyo tunaamini wote tumeguswa na hilo. Lakini ndio maana tuna ndugu yetu ambaye amewakilisha katika chama chao cha TAS, ndugu yetu pale, ndugu yetu ambaye tumetembea naye, nafikiri mnamuona. Na wengine tulikuwa nao wengi, lakini kulingana na budget, sisi hatuna budget kabisa. Maana inawezekana kuna watu wakisema kwamba wale viongozi wa mkoa labda wana budget. Nafikiri hata viongozi wanafahamu kama ingekuwa tuna budget wangefahamu, OCD angejua. Kwa sababu kama tunatembea hivi ni barua ambayo tumepewa na kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza kwa kufuatia maagizo haya ya serikali ya waziri mkuu. Kwa hiyo utaona kuna wengine waliamua kurudi nyuma ili kusudi tupunguze safu, lakini hao walikuwa kama wanne. Na wote tukizungumzia kauli mbiu, na hii ndio inatakiwa waganga wote tuondoke nayo. Tunalaani mauaji na albino, wazee na watoto. Tukitembea na kauli hii Tanzania nzima, mimi naamini tutakuwa salama. Na wakati mwingine, ndugu zangu, mimi niwaeleze, tusijidanganye sana kwenye vyama, ila waganga inatakiwa tuwe wamoja. Kwa nini? Kama ifuatavyo. Hapa ajenda yetu ya kwanza nasema ni usajili wa waganga wote wanatakiwa wasajiliwe. Hili Mheshimiwa Waziri Mkuu amezungumza bungeni, wote wanatakiwa serikali kutambue uko wapi, unafanya nini, ili kusudi serikali iweze kubaini kwamba kwa nini yule anakataa kikao. Mwenyekiti hapa akiita vikao hawaendi, OCD akiita vikao hawaendi, kwa nini anakataa? Sawa. Lakini baada ya hili la usajili, kwa maelekezo ya serikali lazima operation watafanya operation. Sasa ndugu yangu mganga, wewe na mimi tumekamatwa, lakini kesi hii amekwenda kuisimamia mwanasheria wa serikali. Mimi na wewe tumesoma, utapona kesi hiyo. Sasa sisi kama chama basi tumepewa maelekezo, tukasema hata kama bila bajeti lazima twende katika mkoa wetu mzima tukajadiliane haya mambo, tujikwamue mapema. Hapa mkurugenzi amesema kwamba hata kama atakuwa ishirini kila sehemu atoe taarifa, atapeleka gari kwa sajili. Maana yake ni kutusaidia. Vinginevyo ukikataa watakufikia sehemu ulipo. Sasa sijajua kwa waganga wenzetu kwa upande wa Magu kama mtaona sisi viongozi sasa wa mkoa na haya nayo ambayo tumewaletea tumefanya vibaya, siwezi kujua. Lakini katika maeneo mengine yote tuliyopita kwa ushirikiano mkubwa, kwa kweli nafikiri wamesapoti sana. Na kwa sababu mna simu kubwa, bahati nzuri mikutano yetu pia yale ambayo hatupaswi kuyarekodi, kama alivyosema kiongozi kwamba hili usirekodi, tunaliacha. Lakini yale ambayo tumekubaliana mikutano yetu tunaipeleka hewani, watu wanaiona. Na ndio maana ripoti zote anazipata mganga mkuu, anapata OCD, anapata mkurugenzi, mkuu wa wilaya, kamanda wa polisi wa mkoa na mkuu wa mkoa, na nakala inakwenda kwa waziri mkuu. Kwa hiyo hii sio kazi ndogo. Sasa waganga, ndugu zangu, tukasajiliwa. Lakini pia ili mheshimiwa mkurugenzi, sisi kama chama pia tuliona kwamba viongozi wetu wakurugenzi na waganga wakuu wana kazi kubwa. Tukaona labda inawezekana na sisi tujaribu kutia pressure kule kwa wasajili Ili kusudi basi waweze kuja, kwa sababu kuna maeneo mengi sana waganga hawajasajiliwa. Na kwa hilo mkurugenzi, mimi nilikubali hilo kwamba kuna kiongozi atakuja kutoka baraza, kama watakuwa ni wawili au watatu sijajua, lakini pia lazima mkurugenzi atajua na waratibu watajua, lakini kila wilaya wapite kwa ajili ya kusajili, kwa sababu kitakachokuja kutokea nyuma ya hilo ya hicho kitu ni kibaya. Sasa sijui nimefanya vizuri jamani, nimefanya vizuri kwenye hilo.